Karibu sana Bageni Huduma. Naendelea kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kufanya kazi na ofisi yetu, wanaendelea kutuunganisha na watu wengine ambao hawakuwa kwenye chaneli yetu. Na wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, nakukumbusha kusubscribe. Usisahau kusubscribe pale kwenye chaneli yetu, kuna button iko pale, bofya, jiunganishe. Baadaye na wewe utakuwa ni mdau wa kupata mambo mbalimbali ambayo ofisi yetu inayafanya. Ikumbukwe kwamba sisi ni ofisi ya kijamii na jamii ni mimi na wewe na yote yule ambaye ametuzunguka. Sisi tupo hapa kukurahisishia kazi zako. Huo ndo msingi wetu. Fanya shughuli zingine, lakini mambo yote yanayohusiana na mifumo tuletee sisi. Tupe kazi zako sisi tukufanyie, ili basi na wewe uzalishe kwenye kitu kingine. Kazi zetu ziko nyingi, tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya vingi vingi vingi. Nitaendelea kuwa nawajulisha hapa mara kwa mara, sitaacha. Na leo nitaka nikukumbushe kwenye huduma moja ambao watu wengi sana tunaisahau, huduma ya cheti cha kuzaliwa. Ndugu yangu, sasa hivi cheti cha kuzaliwa ni muhimu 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 sana. Kuna baadhi ya vitu unawezekana ukazuiwa kuendelea au ukazuiwa kuendelea na hatua fulani fulani kwa sababu ya kukosa cheti cha kuzaliwa. Watu wengi sasa hivi vyeti vya kuzaliwa hawana. Tumeona watu wengi anajikuta anatakiwa kwenda kufanya interview mahala fulani, cheti cha kuzaliwa hana, interview iko kesho kesho tu. Sasa cheti leo huna, kesho unatakiwa ndio ukafanye interview. Ukuna kule unaona kwenye mahangaiko makubwa sana, ufanyeje, ufanye nini, ufanye. Sasa sisi tuko hapa kukurahisishia na tunakukumbusha kwamba tengeneza cheti cha kuzaliwa. Ofisi yetu inaweza ikakutengenezea cheti cha kuzaliwa na ukakipata ndani ya masaa 48, tena hapo hapo ulipo kwenye halmashauri yako. Wewe ni kutupigia tu simu sisi, tutaifanya kazi yako. Kuna vitu ambavyo tutakuomba utuwasilishie kwenye ofisi yetu, na baada ya hapo tutafanya maombi yale, na maombi yale baadaye tutapost kwenye halmashauri yako, unachukua cheti chako na maisha mengine yanaendelea. Usiache na usiache kutufuatilia, kusikiliza. Tuna vitu vingi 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 ambavyo tutaendelea kuwa tunawashirikisha mara kwa mara, ili basi kuisaidia jamii. Ukumbuke Bageni Huduma ni ofisi ya kijamii. Sisi ni ofisi ya jamii. Jamii ni watu wote ambao tunaishi. Kwa hiyo tuendelee kuwasaidia na watu wengine ambao huenda hawana nafasi ya kusikiliza kama unavyosikiliza sasa, kwa kuwakumbusha, kwa kutufuatilia, kwa sababu ndio malengo yetu kwamba kila mmoja ambaye yupo kwenye jamii basi ajue umuhimu wa kuwa na teknolojia ya TEHAMA, maana sasa hivi ndio teknolojia ambayo ina mapinduzi makubwa kijamii na kiuchumi. Asante sana, endelea kuwa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ukishindwa kuikariri zile anwani, ingia tu Google, andika Bageni Huduma. Ukiandika pale kwenye Google yako pale kwenye simu, ingia labda unatumia Chrome, unatumia Firefox, andika pale Bageni Huduma, utatuona pale. Kuna links zetu nyingi nyingi nyingi, unaweza ukachukua moja wapo na ukawa umewasiliana na sisi moja kwa moja. Asante sana.